Wanawake hao ambao walikuwa safarini kwenda Mbeya kujifunza zaidi jinsi ya mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani unavyoweza kuwainua wanawake wa Mbeya, wakiongozwa na Scholastica Mkanula, wamesema.
Kwa wanawake stakabadhi ya mazao ina faida kubwa, kwa sababu ukichukulia kwamba wanawake na wanaume, wanawake wamekuwa ni watu wa kuelekezwa tu, lakini mazao tunapoyatoa shambani tunajua kama zimepatikana roba 50 tunazipeleka kwa pamoja ghalani, zimebaki pale. Kwa hiyo kama tuna dhiki ya fedha tunakwenda sako, tunakwenda kukopa, yale mazao yetu yapo pale mpaka soko litakapopatikana lenye bei nzuri. Kwa hiyo mazao yale yataweza kuuzwa na mwanamke atakuwa anajua kwamba mazao haya sasa leo tunayauza, tumepata kiasi hiki, na baadaye tunakwenda kulipa, labda kama tulikopa mahala fedha tunakwenda kulipa, na zinazobakia basi tunaweza kupanga matumizi kwa pamoja. Lakini ule mpango wa walanguzi ilikuwa ni mpango wa mwanaume anamuibia mwanamke na mwanamke anamuibia mwanaume, kwa sababu mwanaume akishasoma, akishapata kazi yake, anamjali mkwe wake, mke wake na watu wengine, lakini mtoto wa kike ni lazima atawajali wazazi. Kwa hiyo sasa hivi wazazi wa kijiji cha Mgazini, ninashukuru, wana mashindano ya kuwasomesha watoto.
Wakati ule navuna gunia lilikuwa lina mlanguzi ananunua gunia kwa shilingi 18,000. Lakini nilipokwisha kuvuna nimepeleka ghalani na serikali imetangaza bei, nilikuwa nauza kwa shilingi 30,000. Kilichonivuta ni kumwachia tu mlanguzi shilingi 10,000, hajafanya kazi.
Mkuu wa msafara Scholastica Mkanula ameeleza jinsi hali ilivyo katika kijiji cha Mgazini na sababu ya kwenda Mbeya.
Sisi katika mkoa wetu wa Ruvuma manake tumeanza hii shughuli ya stakabadhi ya mazao ghalani, lakini tulivyoanza tumeona faida yetu, lakini tunataka twende tukajifunze kule, tukaone wenzetu uzalishaji wao, na pia wenzetu walianza huu mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani. Kwa hiyo na sisi tumeona twende kule tukajifunze uzalishaji, pengine sisi katika eka moja tunazalisha junia ngapi na wenzetu kule wanazalisha junia ngapi, na pia tukaone huu mfumo wenzetu toka walivyoanzia wamefikia mahali gani. Kwa hiyo lengo ni kwenda kujifunza.
Mkoa wa Ruvuma katika kukomboa wanawake umeanzisha mipango mbalimbali ikiwemo SACCOS, vikoba. Pia wanawake wenyewe wameanzisha mpango wa majamanda ambapo kila baada ya wiki 3 kufuatia wingi wa wanawake hupeana zaidi ya shilingi milioni 40 ili kila mwanamke awe na mradi wake. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi wa Star TV.